Unprecedented times. We are facing a pandemic. Many businesses have been ravaged. The cost of living is high, and it was very uncalled for for the government to increase the prices at such a time like this. Now, I want to say that most of these prices of petroleum products, the biggest proportion is actually taxes. Taxes and levies accounts for over 50% of the fuel prices in Kenya. Na kwa hivyo bei ya mafuta ikiongezeka, sio bei ya mafuta imeongezeka, ni kodi ambayo imeongezeka. There is no crisis in terms of the global oil prices. The global oil prices are the same as last month. It has been stable for the last like 6 months. But we have seen perpetually increment of the fuel prices every other time the ERC is adjusting the prices. Ni kama tu wamejua ya kwamba bei haiwezi enda chini, kazi yao ni kupeleka juu. Tunataka tuwaambie kazi ya ERC sio kupeleka mafuta juu na bei juu, ni kustandardize. Na standardization does not necessarily mean increasing the prices every other month. Hawa watu wetu ambao wako katika mabiashara, biashara zao zimeathirika. Most of the people, their input ni hiyo mafuta. Ukiangalia wa transport sector walikuwa wamegongwa sana na corona, wakati ya kwamba hawangeweza kubeba, and the other time that they were only allowed to carry half capacity. Tena kama hawaja recover from that, tena wanaongezewa bei ingine ya mafuta. Tunataka kuambia serikali, kuweni na nidhamu kidogo tafadhali. Hurumieni Wakenya. Wakenya wamepelekwa sana na corona. Mnaona tunapeana bursary a bigger number than we have ever given. Na hakuna mtu anauliza bursary kama ni mchezo. Wanauliza kwa sababu kuna need, they have needs and ya kwamba wako na challenges. Kwa hivyo nimeona it was ill advised, it was untimely, it was barbaric, and it was extremely insensitive for the government to add the cost of living onto the already burden that the people of Kenya are currently carrying on their shoulders. Na ningetaka pia nikimalizia niseme, hii makodi yote inawekwa katika mafuta. These are conditions that are given by Bretton Woods institutions. These are conditions that are given by IMF. When we go to borrow money from IMF, they give us conditions on collecting as much revenue as possible. Na kwa hivyo hii jaga yote ya kuchukua deni, ya kwamba Kenya iko na deni kubwa sana, ndio imetuletea hii kisirani ya mafuta kuongezwa bei, kwa sababu these are conditionalities that were given when Kenya borrowed money from IMF. They actually also gave conditions ya kwamba serikali ikuwe dogo, watu wafutwe kazi and other scenarios of trying to cut down the cost of running the government. And there is no government that grows by cutting the cost. Governments grow by spurring innovation, spurring production. This kind of misleadership that you are witnessing is really bad at this particular time.